Come on!
Dive into the world of sports with United TZA.
Habari za wakati huu, shabiki wa soka na shabiki wa Manchester United, karibu tena kwenye chaneli yetu. Ni kupatia updates chache ambazo zinahusu klabu yetu, na leo nataka nizungumze kidogo kuhusu Alphonso Davies. Naonekana kuna kitu serious hivi ambacho mwanzoni sikutarajia kiko hivyo, lakini kadiri muda unavyoenda na baadhi ya habari zinavyozidi ku unfold, inaanza kuona kwamba kuna kitu fulani kwa Alphonso Davies ambacho huenda tunakitafuta, na hii habari imeanza kuwa serious kidogo kuliko ambavyo ilikuwa pale mwanzoni. Kwa nimependa nije hapa angalau tuizungumzie kidogo jambo hili pamoja na wewe mwana soka. Karibu sana. Kwa hiyo ikiwa umefika hapa kwa mara ya kwanza, hebu kwanza bonyeza kitufe hapo chini subscribe, tuachie maoni yako, like video na pia tufuate katika mitandao mingine ya kijamii kule Instagram, X na TikTok, jina ni hilo hilo united_tza. Ukienda huko pia unaweza pia kupata habari nyingine nyingi na pia kutuachia maoni yako. Basi karibu sana tuongelee swala hili, na hii habari imetoka kwa Fabrizio Romano na baadhi ya habari nyingine, wanahabari wengine wakubwa, ambapo wameripoti kwamba Manchester United wana mpango wa kusajili beki wa kushoto mwaka 2025. Yaani plani hiyo ishakuwa confirmed, imethibitishwa na vyanzo vya ndani vya klabu kwamba wana mpango wa kusajili beki wa kushoto mwaka 2025, na hii inamaanisha kwamba inaweza ikawa Januari 2025 au Juni 2025 wakati dirisha kubwa la usajili. Kwa hiyo hakuna taarifa kamili ambayo inasema ni lini wanapanga kusajili beki huyo wa kushoto, lakini watasajili beki wa kushoto haraka iwezekanavyo mwakani mwaka 2025. Na kigezo kikubwa ambacho wao wanakiangalia katika usajili huu, taarifa zinasema kwamba wataangalia beki wa kushoto ambaye anafiti vizuri kwenye mfumo wa Ruben Amorim. Manake hapa watakuwa wanaangalia beki mzuri ambaye anaweza kufanya kazi ya kushambulia vizuri na kudefend vizuri, ikiwa atatumia mfumo ule wa wingbacks badala ya kutumia mawingers kama vile ambavyo imezoeleka. Kwa hiyo taarifa ya Fabrizio imesema kwamba kuna United wameshaandaa listi ya wachezaji watatu ambao ni potential candidates wa kuja kuchukua nafasi ya beki watatu pale ambapo atasajiliwa, ambapo inaweza kawa kama nilivyosema, inaweza kawa Januari 2025 au kwenye dirisha kubwa la usajili Juni 2025. Sasa taarifa nyingine zinazidi kuongezea hapo, zinasadiki kwamba hao mabeki ambao wanatajwa kwamba watasajiliwa, mmoja wapo ni Alphonso Davies na mwingine ni Milos Kerkez wa Bournemouth, kijana huyu mwenye miaka 21 ambaye pia naye ni beki wa kushoto, na mwingine anatajwa kuwa Ainori wa Wolves, huyu beki wa Wolves. Kwa hiyo yote haya yanawezekana ikawa ni nani, ni miongoni mwa mabeki hao ambao wanataka kusajiliwa, lakini anayechukua sana, anayeshika sana kelele za mitandaoni ni Alphonso Davies, na nikasema kwamba hii habari ndio niongelea hapa. Najua kuhusu Alphonso kuna vitu viwili ambavyo tunapaswa kufikiria hapa, na huenda labda ndio maana habari hii inazidi kuongezeka ukubwa. Na mwanzoni nilipotoka nilichukulia habari ya kawaida, lakini kadiri muda unavyoenda na unavyozidi kupata vyanzo vingine vya habari, naanza kuona kwamba habari hii huenda ina mashiko kwa njia fulani. Jambo la kwanza, kama unakumbuka mwaka jana akiwepo Erik ten Hag, mojawapo ya plani kabisa ya klabu mwanzoni kabisa madirisha ya usajili ilikuwa ni kusajili beki wa kushoto. Kwa nini? Kwa sababu waliona kwamba Luke Shaw hawezi tena kutegemeka ingawa ana ubora mkubwa, lakini pia Tyrell Malacia hawezi tena kutegemeka. Kwa hiyo mpango wa klabu mwanzoni kabisa ulikuwa ni kusajili mbadala wa Luke Shaw. Lakini kadiri muda ulivyoenda hawakuja kusajili beki huyo, baadaye wakaja kupata Mazraoui na ambaye alikuwa ni replacement ya Wan Bissaka. Kwa hiyo hatuwezi kusema walisajili beki wa kushoto, walisajili replacement ya Wan Bissaka ambaye alikuwa ni Mazraoui. Kwa hiyo ile gap bado lipo. Kwa hiyo kama ile gap bado lipo, na changamoto pia ya Manchester ni kwamba Luke Shaw ni beki ambaye ni bora, ni beki ambaye akiwepo fit anaweza kufanya mambo makubwa mengi sana, lakini shida ya Luke Shaw ni kwamba hawezi kutegemeka, hawezi kuamini kwamba atakuwa fit, atacheza mechi 5, 10 msimu mzima mfululizo. Lazima acheze mechi moja au mbili then ataumia tena. Kwa hiyo nafikiri klabu inafahamu hilo, lakini pia kuhusu Tyrell Malacia pia na ni kama hivyo pia hatujawahi kupata ubora wake toka amekuja, amesumbuliwa na majeraha kwa karibu miaka miwili na zaidi. Kwa hiyo pia na yeye hatujui kama atapona atakuwa fit kwa kadiri gani, inaweza ikawa ni story ile ile kama ya Luke Shaw. Kwa hiyo nafikiri hii ni sababu ya kwanza ambayo inafanya klabu ifikirie kusajili beki wa kushoto, kwa sababu naamini kama Luke Shaw angekuwepo anapatikana, angekuwa yuko fit, manake Luke Shaw peke yake angeweza kutosha kabisa akiwa na backup ya kina Mazraoui na Tyrell Malacia. Lakini je, Luke Shaw unaweza kumtegemea? Anaweza kupatikana kwa kuendelea? Kwa hiyo changamoto zinakuwa nyingi kwa sababu hiyo. Kwa hiyo ndio maana nafikiri klabu ina clear plan ya kusajili beki wa kushoto. Ukiangalia Alphonso Davies ambaye anataja sana, kuna mambo mawili pia ya kumwangalia Alphonso hapa. Kwanza, Alphonso ni beki ambaye anafiti kabisa kwenye mfumo wa Ruben Amorim. Kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu Alphonso ni beki ambaye anashambulia vizuri sana. Ukiangalia mechi ambayo Sporting walicheza dhidi ya Man City, mabeki yao walifanya kazi kubwa sana ya kudefense, lakini wakati wa kushambulia zile beki za pembeni ambao sio beki actually ni wing backs, walikuwa na sprint kwa spidi ya ajabu sana, wanaenda kushambulia na hivyo magoli mengi yalitokana na njia hiyo. Kwa hiyo ma wing backs ni sehemu potential sana kwa mfumo wa Ruben Amorim. Kwa hiyo huenda labda ameangalia pale ameona Luke Shaw hawezi kutegemeka, lakini pia anaona anahitaji mtu ambaye anaweza akafiti kwenye mfumo wake moja kwa moja. Na ukiangalia Alphonso Davies ni mtu ambaye anafiti kabisa kwenye mfumo wa Ruben Amorim, kwa sababu Alphonso Davies ubora wake mkubwa sana upo kwenye kushambulia. It's like Trent Alexander-Arnold wa Liverpool. Ni mabeki ambao wana defense vizuri, lakini ubora wao mkubwa upo kwenye speed na kushambulia vizuri. Alphonso anachomzidi Trent ni kwamba yeye ana speed zaidi kuliko Trent, lakini kwenye crossing skills anafanya vizuri sana. Kwa hiyo ni mtu ambaye anaweza kafiti kabisa kwenye mfumo wa Ruben Amorim. Nafikiri huenda ndio maana anazungumziwa sana. Jambo la pili kuhusu Alphonso Davies ambazo tunapaswa kutambua ni kwamba kinachofanyika ni discussion kati yake, agent wake na klabu inayomsajili, kwa sababu kufika Juni mwakani atakuwa mkataba wake umeisha na Bayern Munich, atakuwa ni free agent. Kwa hiyo maana yake ni kwamba United wakidiscuss naye vizuri wakaweza kutoa pesa kuliko klabu nyingine kama Real Madrid ambao wanamhitaji, maana yake wanaweza wakawa na kikosi kikali wakapata usajili wake. Kwa hiyo kwa sababu hakuna usajili wake hauhusiani na klabu, kwa sababu klabu pia Bayern wanataka kumbakiza, kwa hiyo wapo kwenye negotiation za kujaribu kumuongezea mkataba, lakini maana yake ni kwamba hapa yeye mwenyewe ataangalia kati ya Bayern Madrid na Man United, yupi ama ambaye anatoa mpunga mrefu, yupi ambaye anafikiri mazingira yake yatamfaa, yupi ambaye anafikiri project yake itamfaa. Lakini kwa sababu ukiangalia Alphonso Davies bado ni mdogo, ni ndo kwanza hivi anaenda kwenye miaka 25, kwa hiyo bado ni mchezaji ambaye anaweza tukamtumia na akatusaidia kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo kutokana na mambo hayo, nafikiri kweli Alphonso Davies inaweza kuwa habari muhimu sana na tusichukulie poa. Habari hii ni serious na kuna uwezekano mkubwa sana kwamba kweli tupo kwenye dili hili na tunajaribu kulizungumzia behind the scene. Kwa hiyo naomba tujipe muda tuone kadri inavyoenda, lakini naomba hapo chini kwenye comments uniandikie maoni yako. Unaonaje usajili ikiwa utafanyika wa Alphonso Davies au Ait-Nouri au Milos Kerkez wa FC Bournemouth, au je unafikiri kuna beki mwingine wa pembeni ambaye wa kushoto ambaye unafikiri anaweza akafiti vizuri kwenye mfumo wa Ruben Amorim? Karibu sana, tuandikie maoni yako hapo, lakini pia tufuate kule Instagram, X na TikTok, kote kule unaweza kutuandikia pia maoni yako. Jina ni hilo hilo United_TZA. Ukienda huko pia tutafurahi sana kuyapokea maoni yako. Basi naomba nikuache kwa sasa, tutakutana hapa hapa kila siku ya kupeana updates zingine kadiri ambavyo zinatokea. Usiache kutufuatilia, kaa nasi siku zote.
Dive into the world of sports with United TZA.